لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون.
Rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio kazi ya dawa.
صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده.
Dawa tunaelekea Olekasasi huko ndani ndani kupeleka kalima tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ili kumtangaza Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio njia barabara, hapo gari ipiti huko ndani vijijini, dawa ifanyike.
Ajua hapa sasa nikuchukulia mapicha na pia. Twende twende. Hii kazi ya dawa hiyo sasa. Napita kwa milima na mabonde. Alhamdulillah, tunang'ang'ana polepole hivyo ili mpaka tufikishe kalima ya tauhidi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maana sehemu kama hizi gari haiwezi pita, mpaka tunachukua mkokoteni masafa, tunang'ang'ana kwenda kumsukuma. Alhamdulillah, kwenda polepole hivyo hivyo, milima na mabonde hivyo. Hiyo sasa nakwenda hivyo. Naitwa Sheikh Hassan, amiri wetu anang'ang'ana na mkokoteni, mashallah.
Amiri Muminuna. Mlima si mlima. Kama pikipiki imepanda. Dawa za kabisa. Kama kuna malipo. Hakuna malipo, wamekula ndizi moja moja.
Uje utoe hapa picha.
Sasa. Wacha ndizi moja baki kwanza.
Hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maombi hayo, wewe Mwenyezi Mungu wewe utupe mazuri yote hapa duniani na utukinge na adhabu ya kaburi na utukinge na adhabu ya moto. Tunafanya maombi, lakini inapokuja kusali 48 aya yake 29 Qur'an.
Na aya sadaka inasema Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Twende. Ehe, na asante. Ehe,
Utawaona wakiinama
utawaona wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad wakiinama.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Umeenda mbio sana.
Inasema utawaona wakiinama kwa kurukuu
Ehe, ndiyo kwa kurukuu vile nilivyokaa sasa hivi, kisha na kusujudu,
na kusujudu pamoja,
wakisujudu pamoja, ndio.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Subiri, kumbe wanapofanya hivyo Waislamu, kitendo cha kurukuu na kusujudu, wanayofanya haya ili kuzitaka fadhila za Allah na radhi ya Mwenyezi Mungu. Teremka.
Inaendelea kusema
Ehe,
inaendelea kusema wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
ndio. Maliza.
Alama zao
Alama zao Waislamu, utamwangalia Muislamu katika paji lake la uso kuna alama maalum, hii inaitwa sijida.
zi katika nyuso zao.
Ehe,
Inasema kwa taadhira, athari ya kusujudu.
kwa taathira, athari. Teremka.
Inasema huu ndio mfano wao katika Taurati.
Subiri sasa. Mungu anasema huu ndio mfano wao katika Taurati. Taurati sasa hivi hakuna, Taurati ya Musa hakuna, kuna Kumbukumbu la Taurati, na wanavyodai wao kwamba Taurati ya Musa ni vitabu vitano, yaani Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi na hilo Kumbukumbu la Taurati, wanasema ndio hilo. Sasa hebu tukwangure kwangure, tupekuepekue, tuone kama kuna kilichobaki. Mungu anasema mfano wao uko hivyo katika Taurati, Kutoka ngapi
34 8.
ngapi?
Inasema Musa akafanya karaka,
Musa, ehe, subiri. Qur'ani imekuja kusema rukuu. Musa akafanya karaka katika Biblia, hiyo sio Qur'ani. Karaka hile ni neno la Kiyahudi, katika neno la Kiarabu inaitwa rukuu. Musa akafanya rukuu, ndio.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hebu ona, Musa akainamisha kichwa. Wafuasi wa kitabu hicho, mafundisho yaliyo ndani, je, mnayapata? Musa akainamisha kichwa chake. Hiki ndio kichwa. Musa anainamisha kichwa chake, ehe,
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
hata nchi akasujudu. Kwa hiyo wafuasi wa kitabu hicho wanatakiwa wapige goti hilo, waende wamsujudie Mungu kwa fundisho la Biblia. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Ndio maana Waislamu tunasujudu. Musa alisujudu. Wewe Yesu na wewe pia una mpango gani juu ya kuweka paji la uso chini? 24:39 kitabu cha Mathayo.
Haya
Tumwangalie mwalimu anasemaje kwanza kabla ya andiko hilo. 11:29 Mathayo.
11:29.
Tumwangalie mwalimu ana fundisho gani? Ehe, ndiyo Yesu anasema jitieni nira yangu,
Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
mafundisho yenu mwachukue kwangu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe, kwa mujibu wa fundisho hilo, kila anayesema mimi ni mfuasi wa Bwana Yesu itabidi ajifundishe kwa Yesu, achukue mafundisho kutoka kwa Yesu. Je, fundisho hili la kusujudu, wewe Yesu unasemaje? 26:39 kitabu cha Mathayo.
Aya 29, 26, 39,
Ndiyo 39 Mathayo. Twende, muhimu sana.
9:9 muhimu. Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
Ehe, akaendelea mbele kidogo, Yesu akaanguka kifurifuri. Yesu akaanguka kifurifuri. Ikiwa Yesu anafanya fundisho hili, wafuasi wa kitabu hiki, je, mnalifanya fundisho hili? 22:9 Ufunuo.
22:9,
Mafundisho tu wazi kabisa. Ehe, 9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo inasema hivi, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mgeni wako na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ndiyo. Ehe, naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Asante. Ikiwa utashika maneno ya kitabu cha Biblia,
Msujudie Mungu.
basi wewe itakuwa lazima kwako kumsujudia nani?
Mungu.
Hii ni madrasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuweka mambo wazi. Lakini leo watu wamepindua, ni kwenda kupiga nyimbo mwanzo mwisho, nyimbo andiko moja ngonjera, nyimbo Zaburi 90 81:1, nyimbo hizo. Mtaacha mafundisho ya Mungu kwenda kuzigeukia nyimbo. Nyimbo hazitotusaidia.
Kweli.
Hebu piga hilo andiko, twende.
Haya,
81 ngapi? Moja Zaburi.
Inasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo vile ilivyoandikwa. Ehe, twende.
Maneno ya Daudi inasema, mwimbieni Mungu,
Daudi anaambiwa mwimbieni Mungu.
nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilie Mungu Yakobo,
Asante. Mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi zenu, matwari pia pigeni.
pazeni zaburi, pigeni matari, Kinumbi chenye sauti nzuri na kinanda,
Tena chukua kinubi kiwe na sauti nzuri, changanya na kinanda. Ndiyo,
pigeni panda mwandamo wa mwezi
pigeni panda mwanadamu. Mfano leo mwezi uliandama jana, Daudi anaambiwa na watu wake, pigeni panda muandamo mwa mwezi.
kabisa. Wakati wa baramwezi sikukuu yetu.
Maliza.
Inasema kwa
Kwa maana sheria hiyo,
maana ni sheria,
kwa maana hiyo sheria,
kwa maana ni sheria kwa Israeli
peke yake.
Huko ndiko walikoambiwa waimbe. Lakini leo tunazishangaa nyimbo zinatungwa kila siku, zingine mpaka watu wengine wanazikalia kikao kwamba hii tena hii sio ya Mungu.
Kweli.
Hebu mwambieni yule mtu wa kutoka Kisii, ile nyimbo wameimba ile sio ya nani? Sio ya Mungu, ile hatuikubali. Zimekuja nyimbo za ajabu, watu wanaimba vitu vya ajabu. Hata ukiwa na mtoto wako huwezi sikiliza. Yaani bora mtu achomeke neno Yesu, anasema hii ni gospel. Mungu anasema sheria hiyo walipewa Wayahudi kule, sio hapa Kenya. Hebu Waislamu mkono juu, mafundisho yanakuwa matamu. Waislamu mkono juu, Waislamu. Kaka, hebu nikusalimie kaka, hata kama ni Muislamu nikusalimie. Bana, hebu nikusalimie, salamu tu peke yake, nisalimie tu, nikusalimie kwa sababu raha ya kuzungumza ni kusalimiana. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Mimi Bernard Onyango.
Bernard Onyango. Hebu Bernard, mbona Bernard una wasiwasi kaka? Unayonaje mafundisho?
Iko sawa kabisa.
Mafundisho iko sawa? Mada iliyotoa hapa ni ya vitabu, na mimi mada hii niliwaangazia Waislamu na Qur'ani yao, kisha na ndugu zetu wa Kristo na Biblia yao. Mafundisho umeonaje?
Iko sawa kabisa.
Waislamu wanafuata Qur'ani kweli?
Wanafuata.
Wakristo wanafuata Biblia sana.
Wanafuata.
Sasa kuna fundisho moja. Kwanza, Mungu anawapenda Wakristo sana, na Mungu pia anawatambua Wakristo.
Qur'ani.
Ushawaijua?
Ninajua.
Asante sana. Qur'ani pia inawatambua Wakristo. Ushawaijua?
Ninajua.
Hapana. Qur'ani inawatambua Wakristo?
Sijaisoma.
Hajawahi soma, hajawahi soma. Hebu msalimie yule kaka mwenye shati yule. Salamu tu, hebu mpe salamu tu. Ni kijana mwenzako, kijana mdogo.
Ende hapa.
Tena zamani huyo alikuwa SDA. Amehama huko akaona huku kuna uchakachuaji, akaja katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu kaa kidogo Onyango, dakika moja tu. Onyango amesema mafundisho ni mazuri. Hebu mpe maiki nimsalimie vizuri. Wewe unasema unaitwa nani?
Bernard Onyango.
Bernard nani? Onyango. Mimi nawapenda watu kutoka Dala. Kwanza watu wa Dala wakikubali Uislamu, akikubali basi anafuata Uislamu vile unataka. Na watu kutoka Dala asili yao akisilimu huwa amefanya research, sio kusilimu tu. Ndio unaona watu kutoka Dala akiingia katika Uislamu si straight, moja kwa moja anaifuata dini mwanzo mwisho. Ndugu yangu, mimi ni Muislamu, wewe ni wa dini gani?
Christian.
Wa Kristo, Mkristo. Nilitoa mfano nikasema Mungu anawatambua Wakristo, si ni kweli?
Kweli.
Mungu pia anawatambua Waislamu, si ni kweli?
Kweli.
Nikasema Qur'ani inawatambua Wakristo, si ni kweli?
Siko sure.
Huko shua hawa Waislamu sio watu wazuri hawa. Mbona hawajawahi kukuonyesha Onyango kwamba Qur'ani inawatambua? Hawa si watu wazuri. Hebu Qur'ani sura ya 5 aya 82. Hawa si watu wazuri. Mbona hata siku moja hamkumuonyesha Onyango kwamba Qur'ani inamtambua Onyango?
Haya, inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu Mayahudi.
Twende sasa. Nini? Hebu mpe Onyango.
Anaye.
Mimi najua Onyango, watu wa kutoka sehemu zile ni wasomi. Ama nadanganya?
Ni wasomi kabisa.
Kabisa. Nikupe mfano Onyango. Video inachukua hii na itakuja kutolewa hapa. Mtu wa kutoka sehemu za Nyanza akipata certificate ya kazi, hiyo sio ujanja ujanja, ni kusoma amesoma. Si ni kweli?
Kweli.
Wacha hawa wanazunguka huko kuchapachapa, hii eti imetoka hapo wapi wapi, hamna.
River Road.
Watu wakitoka kule akisema nimepata certificate, hiyo ameikalia chini na akasoma kweli, ni urongo?
Si uongo.
Basi sasa sikiliza andiko la Qur'ani kwa makini sana, najua wewe ni msomi.
Musa.
Hebu mtu arudie.
Inasema hivi nini? Hakika utawakuta walio maadui zaidi hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine.
Hakika ndio Tutoe hizi spika hizi.
Kwa Waislamu Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Hebu mpe ndugu yangu Onyango. Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui zaidi kwa Waislamu ni watu gani?
Sijaelewa hapo. Sijaelewa hapo.
Aya inasema hivi
Sio hiyo, sio beti. Beti nimebadilisha.
1 2.
Usibadilishe beti, iko sawa hapa.